Mechi ilikuwa nzuri sana. Mechi ilikuwa nzuri. Kitu kikubwa ambacho mimi nikigundua ni mbinu za makocha zilikuwa ni mbinu za tofauti tofauti. Nikianza na Fadlu Davids, aliingia na approach nzuri sana katika game ya jana na kuweza kumaintain dakika ya kwanza mpaka 43, tufanye kama dakika 40. Alicheza mpira mzuri sana, vijana walikuwa wamekamia sana game, lakini mwisho wa siku Yanga walikuwa bora kwenye kila idara, wameweza kupata matokeo. Na nikiangalia baadhi ya maandiko ya Ahmed Ally aloandika usiku baada ya game kwamba amelala usingizi mzuri. Usingizi mzuri yeye amelala, na ukumbuke tumefungwa. Sasa sijajua kwamba kulala kwake usingizi mzuri kulikuwa kuna maanisha kwamba amefungwa na timu bora, amefurahia timu kupata performance nzuri, au timu yake alikuwa ameenda kuipima na Yanga. Maana sasa hivi ili uwe na timu bora lazima uipime na Yanga. Sasa siwezi kujua katika hilo Ahmed Ally alikuwa yuko kwenye engo gani. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumza kwamba Yanga ni bora, Yanga na performance nzuri. Sisi tunaenda kutengeneza transition, tunaenda kuitengeneza timu. Kwa hiyo nikasema mimi kama ingelikuwa sio kanuni, nisingetamani Simba kukutana na Yanga, lakini ni kanuni. Tulikuwa ni mapema sana Simba kukutana na Yanga. Ila kuna kitu tumeenda kujipima na timu bora ambayo ina muunganiko muda mrefu. Ndio maana sasa ukiangalia Simba na Yanga kuna vitu viwili unaviona. Yote kwa yote game ilikuwa ni nzuri, mashabiki tumeenjoy na kuiona Simba ambayo tunaitarajia kuja kufanya mambo mazuri sana miaka, yani kwa msimu unaokuja. Mimi sitarajii Simba kufanya vizuri kwenye msimu huu.
Kwa namna ambavyo mechi ilichezwa kile kipindi cha kwanza, ilikuwa ni mchezo wa aina gani, namna ulivyoutazama ambavyo mpaka goli inakuja kupatikana kwa Max Nzengeli, namna ambavyo Simba waliweza kuzuia, pengine kipindi cha kwanza ingeweza kupatikana magoli matatu. Umeona ni mbinu ipi ambayo ime improve kufanikisha na kuweza kupatikana goli moja peke yake?
Unafikiri goli halijapatikana moja, lakini sheria ndio limeruhusu goli moja. Si ndivyo? Magoli pale tulifungwa zaidi ya matatu ya halali kabisa. Na sisi pia refa ametunyima goli moja la halali kabisa. Kwa sababu ile penati ya Aziz Ki ilikuwa ni penati. Goli la Pacome ilikuwa ni goli. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini refari jana alionyesha kidogo kushindwa ile game. Ukiangalia penalty ambayo Kijili amedondoshwa na Shadrack Boka ilikuwa ni penalty halali. Kwa yote kwa yote ambalo halikuruhusiwa na refari kuwa goli sio goli, lakini alikuwa ameonyesha udhaifu mkubwa kwenye maeneo ambayo kwamba alikuwa anashindwa kukimbia na move za movement za mpira. Tukiangalia Yanga ilikuwa ni kwenye ubora wake. Kuna kipindi Yanga walizidiwa na Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka 30 hivi. Dakika mpaka 20 Simba waliprocess sana mpira. Gamondi aliwapa maelekezo vijana wake kwamba watulie wacheze mpira. Yanga walikuwa wanataka kufunga magoli mapema. Gamondi na hisi aliwaambia kitu kama hicho kwamba tulieni, chezeni mpira. Yanga walikuwa wako nyuma, wakawaachia Simba wacheze mpira. Na ukiangalia Simba ilikuwa wanafanya transition ya uchezaji mpira. Transition yao ilikuwa inaishia kwenye uzio wa backline ya Yanga. Ina maana wao walikuwa na create nafasi, lakini jinsi ya kuipenya ile ngome ya Yanga ilikuwa mashambulizi yanaishia pale. Yanga Gamondi akaenda kuuelewa mfumo wa Fadlu Davids. Baada ya kujua mfumo ambao anautumia Fadlu Davids, yeye naye alikuja na approach yake ambayo ilikwenda kuwin ile mfumo wa kocha wetu na Yanga kuweza kupata goli, kwa sababu Yanga walikuwa vizuri sana kwenye 1-2 kwenye zoni ya Simba. Kwa sababu hata ukiangalia lile goli la Max ilikuwa ni pasi ambayo imetoka kwa Aucho. Aucho alipiga kwa Duke Abuya, Duke Abuya akaipiga kwa Pacome Zouzoua, Zouzoua akaipiga kwa Dube, Dube akatoa assist kwa Max Nzengeli. Kwa hiyo ni credit kubwa kwa wachezaji wa Yanga kwa sababu wako compact kwa muda mrefu, wameweza kutengeneza chemistry yao ambayo ni ya muda mrefu na wameweza kwenda kuiamua kwenye mechi ya jana. Ukiangalia Simba wamecheza mpira mzuri sana. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, mtu kama Deborah Fernandez, mtu kama Okejepha, mtu kama labda Ngoma, mtu kama labda Charles Ahoua, mtu kama Joshua Mutale, kila mtu alicheza kwa uwezo wake, lakini ile ni timu lazima ioneshe kila mtu wana umoja.
Si ndivyo? Kwa hiyo Simba jana ilikosa umoja. Mchezaji mmoja mmoja alionyesha performance nzuri sana, lakini the team bado kocha anatakiwa aende kukaa kwenye kiwanja cha mazoezi na vijana wake waweze kuitengeneza timu itengeneze umoja wa pamoja ambao tunaita chemistry. Mimi naamini hivyo.
Lile goli mpaka inapatikana lile la Yanga pale katika eneo la beki pale watu wa Simba walikuwepo wengi sana. Pacome mpaka anatoa ile assist kwenda kwa Max Nzengeli. Kulikuwa kuna mpenyo kama vile kuna uwazi pale. Shida ilikuwa ni beki au ni ufundi wa uchezaji wa wachezaji wa Yanga?
Na ile ni goli la timu. Yaani lile ni goli la timu kwa sababu wachezaji wote walikuwa wako kwenye kupambana. Na jinsi ambavyo ndo tunazungumzia yani chemistry ya timu. Zilipigwa 1-2 pale. Zilipigwa 1-2 za hatari. Na lile goli naweza nikasema limefungwa kiufundi tu kwa sababu walijaribu kuwapita wale mabeki line ya Simba ambao ni Shamau pamoja na Shemalon. Walikuwa wametengeneza jana, wametengeneza ukuta mzuri, lakini yote kwa yote unajua unapofanya mistake mpinzani anakwenda kukuadhibu. Mimi nimeona jana Simba wamecheza vizuri na lile goli, ubora wa wachezaji wa Yanga ndio limesababisha lile goli kutokea. Hakuna uzembe unao kusema wa asilimia kubwa, si ndivyo? The team lazima ifanye mistake na uweze kuadhibiwa. Kwa kilichofanyika pale ni ubora wa Yanga kuwa na compact ya timu, na ndio maana ile goli imepatikana, kwa sababu zile 1-2 zilizopigwa ni maelewano baina ya wachezaji ambao wako muda mrefu. Kwa yote kwa yote, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua jana walikuwa ni wasumbufu sana kwenye defense line ya Simba jana.
Mara nyingi umekuwa ukimzungumzia kuhusu Duke Abuya, umesema kwamba yule mchezaji yule wakimshika vizuri atakuwa ni hatari sana. Jana bado ameendelea kuonyesha kile ambacho ulikuwa ukikizungumza.
Duke Abuya ni mchezaji hatari. Jana amevuja jasho mpaka Gamondi anamuita nje. Hata ile kuinua uso juu alikuwa anashindwa. Kafanya kazi kubwa mno. Na mpira jana dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Kama wewe una kifafa, kama una pneumonia, ule mpira huwezi kucheza. Brother, ni spidi kwa 100%. Kwa hiyo mimi natoa sana credit kwa wachezaji wa Simba Sports kuweza kuhandle speed ya Yanga kwa dakika zile 40 kwanza. Maana mistake imekuja, unajua kwenye mpira nyakati ambazo unataka uwe makini wakati mpira unaanza na pale unapotaka kwenda kumaliza dakika za mwisho ni sehemu ambazo unataka uwe makini, au pale unapoenda kufunga au unapoenda kufungwa inatakiwa uwe makini kuzidi kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo Simba walipokuwa wameona dakika zimebaki chache wakapunguza type chini. Sasa unacheza na timu gani? Yanga wakaenda kuwaadhibu dakika nafikiri moja kabla ya mapumziko, ikiwa wao wanahisi kwamba sasa muda wa mapumziko umefika, vijana wa Yanga wakajaribu kutumia zile nafasi wakaenda kuwaadhibu. Yote kwa yote, Duke Abuya ni mchezaji mzuri sana, na ndio maana nikakuahidi kwamba sehemu ambayo Yanga wamefanya usajili wa kutosha wenye wa maana ni sehemu ya kiungo umshambuliaji ambao ni Duke Abuya pamoja na Mudathiri. Haya, kazini kwa Mudathiri kweli kuna kazi, kwa sababu kila mtu jana ameona jinsi gani Duke Abuya anavyojituma kwa asilimia kubwa.
Pacome Zouzoua unamzungumziaje?
Yule bwana ni mtu na nusu. Ni mtu na nusu, yani athari kubwa tena jana kama Elisa C angeamua kutoa kadi, ina maana Mzamiru Yassin jana alikuwa anaadhibiwa kwa kadi hata nyekundu, kwa sababu kuna moja aliingia kidogo ilikuwa sio nzuri kiafya. Kiuchezaji ilikuwa sio nzuri, lakini Elisa C alikuwa ametumia busara kwenda kujaribu kumuonya Mzamiru Yassin, lakini katika mtu aliyechezewa rafu nyingi jana sana kwa upande wetu tuliomchezea alikuwa ni Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambaye ni mkubwa, kwa sababu Lighting ilikuwa ni mchezaji ambaye hana ukubwa ule, jana angeweza hata kurusha ngumi, lakini alikuwa yuko very very simple, akajaribu kutengeneza mashambulizi mwenyewe, kujaribu kuipambania klabu yake. Jana kila eneo Pacome na Max walikuwa wanaonekana, kila eneo, kila eneo Pacome alikuwa anaonekana. Kwa jana mwiba mkubwa sana alikuwa ni Pacome, lakini mtu ambaye alikuwa amecheza kwa kujituma zaidi alikuwa ni Max Mpia Nzengeli, na jana alifanya kile ambacho ameagizwa na kocha wake Gamondi.
Pacome Zouzoua alionekana sana mtandaoni yale mazoezi, akifanya mazoezi ya kujiimarisha katika misuli. Huenda hiki ndo matunda yake jana aliyeonyesha kwa kiasi kwamba anasukumwa lakini hawezi kuanguka.
Of course ni mchezaji ambaye hata ukiangalia wakati wanamenyana pale na Barua, ni mchezaji ambaye ndio maana nakwambia kila siku Kwamba kocha wa viungo, kocha wa fitness wa Dar es Salaam Young Africans yupo vizuri sana. Anajaribu kuwatengeneza wachezaji wanakuwa wapo vizuri, si ndivyo? Kimwili hadi kiakili. Kwa sababu unapomzungumzia Pacome kwenye zile movement ambazo alikuwa nazo, anachezewa rafu kwa asilimia kubwa sana jana. Ingelikuwa ni mchezaji ambaye hayuko vizuri fitness jana, asingeweza kumaliza mechi, angetoka au angekuwa ameumia. Lakini ukimwangalia Pacome alikuwa yupo vizuri, anatembea kila engo, na Edwin Balua alimuingilia vibaya, lakini ni kwenye uchezaji, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kwenda kupambania ule mpira. Hivyo kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa jana wachezaji wangu wa Simba wamejituma kwa asilimia kubwa. Ila kauli yangu watu waikumbuke kwamba mimi niliongea kwamba Yanga ni bora zaidi ya Simba. Yanga ni bora zaidi ya Simba kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila shabiki wa Simba jana wamefungwa, lakini jana ile tumefungwa goli moja, lakini tumelizika na yale matokeo. Ni kwa sababu tume compare timu yetu na timu bora, na ndio maana nasema kwamba Yanga imetuzidi. Yanga ni bora. Ukienda na timu yako ambayo huiamini, ukienda kukutana na Yanga, basi kuna kitu ambacho unaweza kuona kwamba upo bora au upo dhaifu. Mashabiki wa Yanga, wa Simba, viongozi wa Simba wameenda kufurahia, wamefungwa, lakini baadhi yao wamefurahi. Ukimwangalia Ahmed Ally kwenye maandishi yake ya Instagram anasema alilala usingizi mzuri, lakini ukumbuke ni kiongozi na klabu yetu tumefungwa. Kwani tulichokwenda sisi pale ni kucheza mpira mzuri au kupata ushindi? Jibu unalo mwenyewe mwana Simba. Tulikuwa sisi tunaenda pale tupate ushindi, lakini kiongozi anatoka front na kusema kwamba yeye amelala usingizi mzuri, wakati tumeenda kuadhibiwa, tumetoka kwa sababu ilikuwa ni no count. Kama ni no count ilikuwa inatakiwa tuende tukashinde, lakini yeye anatoka kifua mbele anasema kwamba amelala usingizi mzuri kwa sababu sisi tumefungwa, lakini tumeonesha mpira mzuri. No, sio pointi nzuri. Ndio maana mimi nikasema kwamba tumeenda kucheza na timu bora, na hata kama tumefungwa, lakini kuna watu wamelizika na kiwango kilichoonyeshwa kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo kipimo kizuri cha klabu yoyote hapa Tanzania kwa sasa hivi ni Dar es Salaam Young Africans. Ukitaka kuipima klabu yako uende kwa Yanga, unaiona kwamba sasa hivi wewe uko vipi. Yote kwa yote lazima tukubali Simba tupo kwenye transition, tunatengeneza timu. Kwa hiyo tusiende tukawape pressure. Kama tunakubaliana tumefurahia kile kilichotokea jana, basi huwezi kupingana na mimi kwamba sasa hivi Simba tusiende tukawadai kitu kwenye 24 25. Bado ni mapema. Kama unaamini Yanga ni kipimo kizuri kwa Simba jana, basi Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda kutetea taji lake.
Sasa mbona tuliweke vizuri ili kwanza swala la waamuzi waliochezesha mpira jana. Lile goli la Pacome limeonekana kuwa lilikuwa ni goli halali, lakini sasa tunashindwa kuelewa zile tafsiri zile sheria 17 za uwanjani alizifanya vyema au wale walikuwa wanatimiza mapenzi ya timu?
Mimi brother Matole TV, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini napenda mpira kuliko timu, na wala mimi sio mfia timu. Yaani mimi nawaambia kabisa, mimi napenda nikueleze kitu ambacho kinafanana na kile ulichokiona. Sitaki kwenda nje ili wewe nikaonekana kwamba mimi ni mfia timu. Hapana, kuna mwingine anajifundisha kupitia hiki ambacho wewe unanihoji, si ndivyo? Goli la Pacome, Pacome alikuwa na ule mpira akautia ndani, si ndivyo? Alipoutia ndani kwa Aziz Ki akafungua. Wakati anaachia ule mpira kwa Aziz Ki, pale ndo ilipokuja kutafsiriwa kwamba alikuwa haipo offside, si ndivyo? Alikuwa yule ni onside. Onside, si ndivyo? Kwa wakati anauachia kwa Azizi akaenda akaiomba, yani ni 1-2 waliocheza, akawekewa, akaenda kufunga goli. Ilikuwa ni goli halali kabisa. Huo ni mtazamo wangu mimi. Kila mtu anaweza kuangalia kwa marudio Azam TV.
Hata wachambuzi.
Ya, ni goli halali kabisa. Kwa sababu Pacome alikuwa ndani kabla ya kwenda kuingia kwenye movement ya pili, si ndivyo? Ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo Elisasi sijajua aidha game ilimshinda au labda ni mapenzi, mimi siwezi kujua. Lakini tunafanya vitu ambavyo sivyo. Uhalali ni mtu anapofanya vizuri kutengeneza, kwa sababu wachezaji wanavuja jasho, wachezaji wanaipambania vilabu vyao. Kwa hiyo kama mtu anatengeneza nafasi kuweza kufunga goli na wewe unaitafsiri kwamba ni offside, iwe offside. Kama ni goli halali, weka goli halali. Hakuna kubalance. Unaposema ubalance matokeo, unakwenda kuwatoa mchezoni timu pinzani ambao labda wao wameshinda.
Sasa hii unaona ndo kuna umuhimu wa kuwepo VAR katika swala kama hili.
Kwanza mimi jana nilikuwa nategemea jana VAR ingekuwepo, kwa sababu ile ni mechi kubwa. Simba na Yanga ni mechi kubwa. Kwa unataka wewe uiweke VAR kwenye mechi gani?
Au unataka uwekee Mashujaa na EF?
Za kimataifa.
Kwa hiyo hii ni timu kubwa, kuna vitu natakiwa twende tukavione kwenye VAR, kwa sababu sidhani imekuja kufanya nini. VAR imekuja kwenye tumika kwenye mechi. Kuna vitu ambavyo natakiwa watu wajifunze. Penalty halali kabisa, Kijili anaangushwa ndani ya penalty. Wewe unasema kwamba sio penalty. Why? Aziz Ki unajua beki anapokwenda kucheza mpira uvunguni, akiukosa mpira inatafsiriwa ile ni adhabu. Ile ni adhabu. Sasa ikiwa ni nje ya 18 ni adhabu ndogo. Lakini yupo ndani ya box, alafu huna uhakika na unapoenda kucheza tackling, ina maana ile ni pigo kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitafsiri kwamba ile ni penalty clear kabisa ya Aziz Ki. Si ndivyo? Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu, sijui ni makusudi ambayo ya muda amefanyika, kwa sababu mechi ya jana kuna mambo mengi ambayo yeye alikuwa anashindwa kuyatafsiri.
Au huenda yule refa alikuwa anajaribu kubalance kwa sababu tayari kashafanya mistake katika upande huku, labda anajaribu na huku kufanya hivi ili aweze kubalance kuona kama ataenda sawa.
Hapana, kwa sababu angalia movement ambayo mtu Ibrahim Bacca alienda kucheza kuingia uvunguni, alikuwa anacheza na nani yule? Ilikuwa ni Joshua Muntare. Ya, alienda ameenda kucheza tackling. Ameslide chini akacheza mpira Ibrahim Bacca. Si ndivyo? Yule Joshua Muntare akadondoka kule, lakini engo ya kwanza watu wanaoenda kuitafsiri ni Ibrahim Bacca kwenda kugusa mpira. Angeukosa Ibrahim Bacca ule mpira ilikuwa ni tuta moja kwa moja. Kwa hiyo ile adhabu ile tukio lilotokea pale kwa Ibrahim Bacca ndio limeenda kutokea kwa Che Malone na Aziz Ki. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi nahisi yani sio kuhisi, ilikuwa ni penalti halali kabisa kwa upande wa Yanga. Na upande wa Simba pia ilikuwa ni penalti halali kabisa kwa Kijili kudondoshwa kwenye eneo la penalti na Shadrack Boka.
Sam, ulimtazama Aziz Ki katika mchezo wa jana, umemwona akicheza mpira mara ngapi? Maana kama hakuonekana vile, je, hii inawezekana ni swala la Mobeto pengine kampunguza nguvu au kalikuwa kataitiwa sana katika mchezo?
Amna, yana Yanga ameingia kimbinu zaidi. Gamondi ameingia kimbinu zaidi kwa sababu kimkakati zaidi ile game ni knockout. Kama ukiingia kimasiala masiala, ukiingia kitotototo lazima utoke. Si ndivyo? Kwa hiyo Gamondi kila mchezaji alimpa majukumu. Kwa hiyo Aziz Ki hakucheza kwenye ule ubora ambao tumemzoea, lakini alikuwa amewekwa kwenye sehemu, kwa sababu jana kazi kubwa sana alikuwa anaifanya Duke Abuya. Kwa hiyo Aziz Ki alikuwa amecheza kama namba 9 kivuli. Si ndivyo? Muda mwingi Dube alikuwa anatokea pembeni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jana Aziz Ki alikuwa ni bora, ila kwa mtu ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukamuona kwamba hajacheza kwenye kile kiwango chake. Kuna majukumu alikuwa amepewa na Gamondi kwenda kucheza kama center forward, yani center forward ambaye alikuwa anacheza namba 10 lakini kama 9 kivuli. Kwa hiyo kuna majukumu mengi alikuwa anayafanya kupitia kwa ile eneo ambalo alikuwepo. Namba 8 ambayo ni Duke Abuya alikuwa anatembea mpaka namba 10. Kazi kubwa ambayo alifanya jana Duke Abuya. Aziz Ki kuna vitu alikuwa anavifanya vichache, na ndio maana watu walishindwa kumtafsiri Aziz Ki kwamba hajafanya kazi kubwa. Ila jana Yanga walikuwa wanacheza kimikakati zaidi ile game.
Wengine wanasema kwamba labda pengine huenda mawazo yameshahamia kwa upande wa mdada, labda wengine wanasema au mbinu za mwalimu Fadlu Davids kwamba huenda aliwapa kwamba mumbane sana huyu Aziz Ki ndio hatari zaidi kuliko wengine.
Hapana, mimi naamini Aziz Ki ni mchezaji mkubwa na swala la Hamisa Mobeto haliwezi kuingilia na kazi yake, kwa sababu ni mchezaji, sio kwamba yule amekutana na Mobeto ndo mara ya kwanza, hajawahi kukutana na wanawake. Hapana, hilo mimi nafikiri ni jambo la kawaida. Kuna wachezaji ambao wanafanya hayo mambo nje ya uwanja, wakina Cristiano Ronaldo wana wanawake zaidi ya 10, lakini kwenye mazoezi anakuwa ni mchezaji wa kwanza kufika kwenye kituo cha mazoezi na anafanya vitu vizuri, na kocha anapoingia kwenye time yake anaye. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Aziz Ki anapotea. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa na kuna vitu anavifanya unaamini kabisa. Angalia, kuna setup moja aliifanya golikipa wetu Musa Kamara alikwenda kufanya save nzuri ya mpira wa Aziz Ki. Magolikipa wengi sana anawafunga kwenye mipira kama ile, lakini golikipa alikwenda kupunch na kudondosha pale pale na kuweza kurudia. Kwa hiyo ukiangalia Aziz Ki ni mchezaji hatari sana, unaweza ukamuona kwenye movement moja na akakuadhibu. Kwa yote kwa yote, mimi naheshimu wachezaji wa Yanga Nimeona wachezaji wangu wamecheza vizuri jana, tumeenjoy mpira mzuri na tunaamini kabisa Simba kwa performance ile, kama wakiwa wana muendelezo, basi ndani ya miaka 4 mbele tutafanya vizuri.
Kabla tujazungumzia Simba, tumalizane kwanza na swala la Yanga kuhusiana na vita ya Simba na Prince Mpumelelo Dube bado ipo au imeshaisha?
Ya nani?
Ya Dube kuwanyemelea Simba katika goli zenu bado ipo au ishaisha hiyo?
Striker yoyote akili yake inakuwa kwenye kufunga. Sio Dube kwamba kwa Simba tu. Dube anajua sana kujiposition. Alafu Dube ameingia kwenye timu ambayo ina watu mapasa, wanajua kupiga mpira wa mwisho. Ukimwangalia Aziz Ki, ukimwangalia Pacome, ni watu hatari sana. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini amefika kwenye timu ambayo itamfanya Dube asipate kuhangaika akapigiwa pasi za mwisho na akaenda kufanya kile kitu. Sasa jana alikuwa na uharaka tu. Wakati ameplace yule mpira unaenda kugonga nguzo, ilikuwa na haraka tu kwenda kushangilia. Lakini mimi naamini kama angekuwa na utulivu wa kusubiri na kuhakikisha ule mpira unaingia kwenye nyavu, afu ndo aende kushangilia. Kwa sababu ule mpira ulienda kugonga nguzo ukarudi pale pale aliposimama. Kwa sababu yeye alishaondoka kwenda kushangilia. Alikuwa ameshajipa 100% kwamba ile ni goli. Kumbe mahesabu yake alikwenda kwenye nyuzi 90 na kitu, zikaenda zikagonga mpira ukarudi, mabeki wakati wale wameshafika kuondoa ile hatari ambayo ilikuwepo. Mimi naamini Dube ni mchezaji mzuri sana, anajua sana kujiposition na anajua kukimbia na move, na pia yeye ni mzuri sana kwa kuweza kutoa pasi za mwisho.
Bwana, sasa tuhamie upande wako. Sasa tayari ili kombe la kwanza kabisa mmelikosa. Huenda hii ikawa ishara mbaya au tutarajie pengine kombe linalofuata mkalichukua?
Na mimi nimeshaongea na siwezi kuifuta kauli yangu, nitaendelea kuongea kwamba Simba hii muunganiko wake ambao bado hata ukiangalia jana wametafuta nafasi nyingi sana, ila nafasi wameshindwa kuzigeuza kuwa magoli, si ndivyo? Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba 24 hii 25 Simba atakuwa bingwa. Mimi sitegemei hilo. Ikitokea kama Simba atakuwa bingwa basi ni bonus tu, lakini sio matarajio yangu mimi, kwa sababu nikiangalia Simba hii imecheza pale Benjamin Mkapa, itaondoka itaenda viwanja vya ugenini. Wataenda kukuta changamoto nyingi za viwanja. Kwa hiyo sidhani kama Simba wanaweza wakawa kwenye ubora huo ambao labda wameucheza jana, au la watakuwa tena kwenye consistency nzuri kama jana. Mimi naamini vijana walishaambiwa hii ndio timu ambayo ina ubora, kwa hiyo twendeni. Walicheza kwa spidi, walicheza kwa kujituma zaidi jana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, sidhani kama Simba kwa 20.